Mtoto Amani Center, mlemavu Amani Center, wa viungo Amani Center, apate kunyoshwa. Amani Center.
Ni kweli kabisa hao watoto wakiwa hapa wanafurahi na wao wanajisikia kama wanajaliwa kama watoto wengine.
Naam mkurugenzi, umeongelea kuhusu imani. Je, nilikuwa nauliza tena swali lingine hapo hapo na kazia. Kuhusu imani, unapokea Wakatoliki au dini zote?
Kwa kawaida sisi Wakatoliki tunapofanya huduma za jamii hatuangalii dini. Kwa hiyo huduma zetu zote za jamii haziangalii dini, iwe hospitali, iwe shule, lezi kama ni shule inayobagua kwamba ni seminari. Kwa hiyo hiki hapa ni kituo ambacho kinatoa huduma ya jamii, na huduma ya jamii hatuangalii ni dini gani. Ni kweli ni kituo cha Katoliki na mimi ni padri Mkatoliki, lakini huduma hapa tunazitoa kwa binadamu yoyote bila kujali dini yake, kabila lake wala rangi yake. Na wanapofika hapa tunachokifanya ni kwamba watoto wote tunawalea katika maadili mema. Nikisema maadili mema, najua kwamba kila dini inataka watoto wake wawe na maadili mema.
Ndio.
Kwa hiyo maadili mema ni yale yale na mafundisho ya Mungu ya msingi ni yale yale. Kwa hiyo tunawalea watoto katika maadili mema ya kumcha Mungu bila kuingilia imani yake. Kama ni Muislamu atabaki Muislamu. Kama wazazi wake watatuomba na yeye mwenyewe kama anaufahamu anapenda kubatizwa na kuwa Mkatoliki, kwa ridhaa ya wazazi na kwa mapenzi ya mwenyewe kama anafahamu, tunaweza tukambatiza. Na wa madhehebu mengine ambayo si ya Katoliki vile vile, wapo wazazi ambao wanaweza kuomba, mwanangu mimi mwenyewe zamani nilikuwa Mkatoliki, mumbatize tu, basi tunawahudumia, lakini kwa ridhaa ya wazazi au na yeye mwenyewe. Kwa hiyo huduma yetu ni kwa wote, hatubagui watoto wala wafanyakazi. Tuna watendaji hapa wa madhehebu yote na dini zote wanafanya kazi katika kituo cha Amani. Tuna watoto hapa wa madhehebu yote na dini yote wanahudumiwa katika kituo cha Amani. Kwa hiyo hatuna ubaguzi wa dini. Tena na sisi kujitoa sadaka, maana wengine wana imani nyingine wanaweza kusema tukiwapeleka watoto wetu pale watakula nguruwe. Vituo vyetu vyote sisi hatuli nguruwe kwa ajili ya heshima ya dini nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo mtu kama anakula nguruwe atakula kitimoto sirisiri huko, lakini hatuwezi kula kwenye jamii yetu kusudi na watoto wengine tunaweza tukawakwaza. Na wazazi wengine wakaona nikipeleka kule kwa Katoliki watakula mbuzi Katoliki.
Ndio.
Hapana, haipo.
Ndio. Ndugu watazamaji wetu, hapa tumetoka kumsikiliza juu ya mafanikio ya kituo cha Amani. Ameeleza mafanikio mengi, ameeleza kupitia shule ya Bubu Viziwi, amesema amefanikiwa kwa wastani mzuri. Vile vile ameeleza mafanikio walemavu hapa wamefanikiwa vizuri. Tumesikia Mikese wana kituo ambacho watoto wakubwa wanapelekwa kule Mikese, wanakuwa wanafanya kazi za mikono. Tumeona mafanikio yao. Vile vile bila kuacha swali, tulikuwa tuna maswali mengi. Tulikuwa tunamuuliza hawa watoto wana watoto wangapi wa kituo hiki na vituo vyote kwa ujumla, watoto wapo wangapi?
Idadi ya watoto ukichukua vituo vyote kwa ujumla ambavyo sasa hivi ni kama vituo vinne.
Ndio.
Tuna kituo hiki hapa, kituo mama kina watoto wasiopungua 48 ambao wanahudumiwa.
Ndio.
Lakini ukichanganya na wengine hapa peke yake idadi ya watu wanaokaa hapa wahudumu na wahudumiwa tuko kwenye 89 hivi.
Ndio.
89 hivi. Lakini kituo cha Mikese wale watoto wakubwa nafasi sio kubwa sana kule. Kwa hiyo tuna watoto kule wanaolelewa watoto 16 vijana na watendaji 13. Na ukienda shuleni, shule tuna wengi sana. Sasa hivi wako karibu 120 watoto ambao wanasoma shule ya msingi Mvomero.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ukiangalia tunaowahudumia ndani ya kituo hivi ni wastani wa watoto kama 200 hivi na 30 wanaokaa vituoni. Lakini huduma yetu sisi haishii vituoni tu, tunawahudumia hata majumbani. Kuna watoto ambao wanakuja na kurudi, na kuna watoto wale ambao tunawatembelea majumbani, hawawezi kuja hapa na kurudi, wala hawezi kukaa hapa, tunaenda nyumbani kuwatembelea, tunaita home visit, huduma ya majumbani. Kwa hiyo jumla ya watoto wote wanaohudumiwa na kituo hiki sasa hivi wanafikia kwenye 5,000 hivi.
Hapo kwanza nikatishe, niko na swali tena. Kwa hiyo mnasema mnawatembelea majumbani. Kwa hiyo mnakuwaga mna siku maalum au mnakuwaje yani hapo kuwatembelea?
Kwa huduma zetu tunazozifanya hapa, siku ya Jumatatu tunahudumia watoto ambao wanatoka nje, wanaletwa kuhudumiwa kituoni.
Ndio. Ndio.
Halafu siku ya Jumanne tunahudumia watoto wa ndani.
Ndio.
Kwa hiyo sasa siku ile ambayo tunahudumia watoto wa ndani, tuna kamati hapa ambao wana watu wa ustawi wa jamii.
Ndio.
Tuna watendaji watatu wa ustawi wa jamii ambao wao siku ya Jumanne wanaenda kutembelea wale ambao wako nje, wanaweza kuwahudumia wa nje, tunaita home visit.
Ndio.
Kwa hiyo wao wanatembelea majumbani siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi ndipo wanapoenda kuwatembelea wale wa majumbani.
Ndio.
Kwa hiyo tuna siku za kufanya kazi ndani na siku ambazo baadhi ya watendaji wetu wanaenda kuwatembelea wale wa majumbani na kuangalia wana changamoto gani, kutoa ushauri wa kupeleka hospitali, kutoa ushauri kama ni lazima sana wamlete kituoni kwa chochote kile ambacho kinaweza. Na unawajua watoto wetu wengine wako katika familia duni sana, maskini sana. Kwa hiyo inafika wakati wanawakuta hata sabuni za kumwoshea mtoto hamna. Kwa hiyo kwa sababu watu wanaleta leta visabuni hapa, pia wale wa majumbani wanawapelekea misaada kama hiyo, sabuni, labda chumvi, kwa ajili ya kufanya pia lishe iwe nzuri kwa wale watoto waweze kupata unafuu haraka wa ulemavu wao.
Ndugu mtazamaji, hapa tumetoka kumsikiliza watoto wapo wangapi, na ametoka kutueleza hapa watoto wanaokaa hapa, wanaokaa Mvomero na Wamekese, tumepata kusikia. Tulikuwa tunataka tujue wapo wataalamu wanaotoa huduma hii.
Tunao wataalamu, kwa sababu huduma tunazozitoa hapa ni nyeti, na watoto hawa ambao tunakaa nao kwa kweli ni watoto ambao pia wana matatizo yao ambayo makubwa sana ya kiafya,
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
afya, akili. Kwa hiyo huwezi ukahudumia mtu mwenye shida ya viungo au shida ya akili kama hujasomea mambo hayo.
Ndio.
Kwa hiyo tunao wataalamu. Kwanza tunao hao ambao ni wa ustawi wa jamii waliosomea masomo yanaitwa social workers, kwa wao kwa ajili ya kuona namna ya kuwasaidia kiakili na ushauri nasaha.
Ndio,
Na ushauri nasaha hapa tunautoa sio kwa watoto tu, hasa hasa kwa wazazi pia. Kwa sababu unajua watoto wao wanapokuwa, mzazi anapokuwa na mtoto mlemavu, yeye anakuwa na shida zaidi kuliko mtoto mwenyewe. Mtoto hajijui. Kwa hiyo kwa sababu hajijui, anakuwa alivyo na anafikiri ndivyo maisha yalivyo. Lakini mama ambaye anaona kwamba nina mtoto tofauti na watoto wangu wengine au watoto wenzangu, anaathirika sana kisaikolojia. Kwa hiyo huyu anahitaji huduma, na ndio maana tunao watu wa saikolojia hapa kwa ajili ya tiba ya akili, hasa kusaidia wazazi. Manake wazazi wengi wanalukaluka hapa pale hapa pale, utakuta anakuja hapa mtoto kishamaliza vituo vyote na hospitali zote, kwa sababu anafikiri kwamba ulemavu utatibiwa kwa kidonge na kupona. Kwa hiyo tunao wataalamu wanaowasaidia kwa upande wa akili, lakini tunao wataalamu pia wanaowasaidia kwa upande wa mazoezi ya viungo. Wakina mama cheza au baba cheza. Lakini pia tuna wataalamu wa afya, nesi lazima kuwepo kuona kwamba mtoto anaugua nini, dalili za mtoto anayeumwa, na kuwapeleka hospitali kusudi kusoma dawa na kuwatibu kama ni kudungwa sindano. Kwa hiyo tuna wataalamu wa pande zote, wataalamu wa akili, wataalamu wa viungo na wataalamu wa afya ili kuwasaidia. Pia hawa wa afya wanasaidia mpaka kuwa wataalamu wa lishe, manake hao watoto wanahitaji lishe ya pekee. Wakati mwingine kwa lishe tu anaweza akabadilika akili zake, anaweza akabadilika hata viungo, mifupa ikakakamaa baada ya kumlisha vizuri kama anavyotakiwa.
Asante, asante. Ndugu watazamaji wetu, tumetoka kusikiliza, ametueleza vizuri. Ametuambia na wataalamu ambao wataalamu wa mazoezi na wataalamu wa afya wapo hapa kituoni.
Lete mtoto